Mimi nakushukuru sana wewe Mheshimiwa Spika. Ninakushukuru kwa jinsi wewe pamoja na Bunge mmekuwa mkiongoza serikali katika kutoa ushauri. Ushauri unaotolewa na Bunge tumekuwa tukiufuata sana. Na mimi nikiri tu, ushauri huu umekuwa unatusaidia sana sisi kama serikali katika kutatua changamoto nyingi ambazo tumekuwa nazo. Wizara ya Madini ina changamoto nyingi, na hata sasa hivi bado ina changamoto nyingi. Na niseme tu, ukiachia mambo machache machache, bado Wizara ya Madini haifanyi kazi vizuri sana. Najua nikizungumza kwa kupamba nitakuwa mnafiki. Mheshimiwa Spika, utatambua mwezi wa 7 Bunge lilipitisha sheria ya madini, kubadilisha ile sheria iliyokuwepo, mkapitisha kama sijakosea sheria namba 7 ya mwaka 2017 ambayo Bunge na Watanzania wengi tuliamini kwamba kupitia sheria hii mambo mengi ya nchi yatanyoka, ikiwa ni pamoja na kupata mrahaba na kupata faida na madini yetu. Mheshimiwa Spika, baada ya kupitisha hiyo sheria, ilipofika tu mezani siku hiyo hiyo mimi nilisaini na nikatoa maagizo kwamba watendaji wangu washughulikie regulations. Sasa kuanzia mwezi wa 7, baada ya kupitisha sheria namba 7 ya mwaka 17, mpaka leo regulation hazijasainiwa. Waziri yupo, naibu waziri yupo, kamishna ambaye ndiyo mshauri mkuu wa waziri yupo, wakurugenzi wapo. Unaweza ukajiuliza kwamba tuna matatizo makubwa sisi serikali, kwa sababu kama zile regulations hazijasainiwa mnategemea nini? Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 7 hawakusaini, mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, leo tuko mwezi wa kwanza, miezi 7 regulations hazijasainiwa, lakini sheria imepitishwa na Bunge. Usipokuwa na regulations, mtu yoyote atakapo default atapelekwa kwenye mahakama ipi? Kwa hiyo sisi wa Tanzania saa nyingine baadhi ya watendaji serikalini they are not serious. Ninasema hii kwa uchungu mkubwa kwamba baadhi ya ninaowateua bado hawajanielewa ninataka nini, na inawezekana bado hawajaelewa Bunge linataka nini, Watanzania wanataka nini. Na ndio maana nikaona labda ngoja niongeze naibu waziri aliyekuwa kwenye kamati ya madini, ili ushauri uliokuwa unatolewa na Bunge, ili haya mapendekezo ya sheria yaliyopelekwa bungeni kupitia kamati yao, labda ataweza kutoa changamoto kwa watu waliolala ambao bado wamelala ndani ya serikali. Sifahamu Wizara ya Madini ina ugonjwa gani? Mtu namteua pale lakini sioni ile movement ninayoitaka, and this is fact. Sioni. Kule kwenye Tanzanite mnada ulikuwa ufanyike wa madini yote ambayo yako karibu nusu tani, kazuia mwishoni usiku kwamba hamwezi mkafanya mnada wa madini karibu nusu tani, haya yatanunuliwa kwa value iliyo ya chini Na matapeli ndio watavusha hii Tanzanite itaenda, lakini pia hatuna regulations. Hamta collect royalties ya kawaida iliyopitishwa kwa mujibu wa sheria namba 7 ya mwaka 2017. Nikazuia usiku wa saa 6 za usiku kwamba uzeni kilo zisizozidi 500 au 400 na kitu. Ndipo wakauza na value ikapanda juu, wakapata zaidi ya bilioni 1.8 nafikiri, na royalty iliyopatikana. Lakini huu si utaratibu kwa sababu hii sheria na regulations hazijapitishwa. Na ndio maana nilisema sasa hivi mnada hauwezi ukafanyika tena mpaka hizi regulations zisainiwe. Sasa mmekuwa manaibu waziri wawili na waziri mmoja. Nitashangaa sana hii wizara kama hizi regulations hazitasainiwa. Na nataka waziri wa sheria yuko hapa. Leo ni Jumaa ngapi? Jumatatu. Nataka kabla ya Ijumaa wiki hii hizi regulations ziwe zimeshasainiwa. Ziwe zimeshasainiwa. Nimemwona naibu waziri amefanya kazi nzuri kuzungukia kwenye mamigodi. That's very good. Umeanza vizuri, lakini mshughulikie wizara na kufanya reforms. Nilikuwa naambiwa pia commissioner ni tatizo. Inawezekana yuko hapa amekuja kumpokea naibu waziri. Nimeamua kuteua si mtu fulani hivi. Sijui nitalikumbuka jina. Lakini jina la kwanza linaanza na Profesa Shukuruni Elisha Manya, nafikiri something like that. Ni mwalimu wa chuo kikuu, ni geologist. Niletewa mapendekezo ya watu wa pale pale, nikaona goja nisichukue kabisa hapa. We should start with a new page. Mtu ambaye hajawa contaminated. Kwa hiyo huyu Manya ndiye atakuwa commissioner na atakuwa pia mtendaji mkuu, ataakti utendaji mkuu wa kamishna ya madini, kwa sababu patakuwa na commission ili kusudi mambo yaanze kumove mapema. Lakini problem ilikuwa utateuaje kabla ya regulations nazo hazipo za mtu atakaye kwenda kuzifuata. Ndugu zangu, ninawaomba tubadilike. Sekta ya madini ikisimamiwa vizuri, nchi hii tutaondokana na umaskini. Lakini ikiwa kila mtendaji kwenye position yake akachukua majukumu yake seriously, tutasaidia shida za Watanzania wengi. Ninapozungumza hapa kwa mfano, ipo mikoa ambayo haijapelekewa mbolea, mmojawapo ni mkoa wa Rukwa na mkoa gani, wakati tunazungumzia the big four kwa ajili ya production ya chakula, lakini mbolea bado hazijapelekwa. Lakini waziri wa kilimo yupo na kwenye budget alipitisha. Nimeshamatoa maagizo kwa waziri mkuu, mbolea zisipofika huko ndani ya wiki hii, huyu anayehusika na kupeleka mbolea aachie kazi. Nazungumza hivi kwa sababu ni lazima tufike mahali, labda tukianza kufukuzana tutajifunza. Nilishasema wale wote ninaowateua mimi wasifikiri ni sherehe, wanakuja kufanya kazi. Na mtu ambaye nitakuwa ninamteua na nafikiri hawezi akafanya kazi asikubali uteuzi wangu. Na uteuzi wangu nataka tukasolve matatizo ya wananchi maskini. Wananchi wa Tanzania wanateseka, lakini sisi viongozi tunatakiwa to play part. Kwa hiyo nakupongeza Biteko, lakini nakupa pole, sikufichi, kwa sababu kwangu kufukuzwa ni kitu cha kawaida. Mkafanye kazi, na mkifanya kazi nitawapongeza, kwa sababu ndio wajibu wetu wa kuwatumikia Watanzania. Sekta ya madini ipo, tumeingia kwenye mazungumzo makubwa na shukuru tume iliyofanya hiyo kazi. Mazungumzo yanaenda vizuri, pataanzishwa kampuni ya serikali. Sisi huku wizara regulations hatujatengeneza.
Alafu kamishna anakuwa anawapendelea wale badala ya kuipendelea serikali. Ni maajabu sana. Tujifunze sisi viongozi kuwa mfano mizuri kwa wananchi wetu. Kazi hizi za uongozi, ndugu zangu, ni mateso. Ni mateso na ni msalaba mikubwa. Hizi reforms zote tunazozifanya, msifikiri wapo watu wanafurahi sana. Inawezekana yakawepo mataifa hata makubwa tu yanachukia. Kwa nini Tanzania mpate hela trilioni 7 point something mjenge reli ninyi peke yenu? Why? Kwa nini Tanzania muwe na uwezo wa kununua ndege ninyi wenyewe? Kwa nini Tanzania miradi ya barabara na flyover mnaigharamia wenyewe? Why? Kwa nini Tanzania mtoe elimu bure, kitu ambacho kilikataliwa kwamba hatutaweza? Kila mwezi mnatoa bilioni 23.875 bure na idadi ya wanafunzi wanaongezeka. Kwa nini Tanzania mtoe mikopo kwa wanafunzi wa chuo kikuu kwa kutumia bilioni 483? Kwa nini bajeti ya afya ya kununulia madawa iongezeke kutoka bilioni 31 hadi bilioni 269? Kwa nini mradi wa bomba la mafuta uje Tanzania haukwenda mahali pengine? Lazima katika vita ya uchumi tunatengeneza maadui. Na maadui wengine mtawajua na maadui wengine hamtawajua. Lakini sisi kama taifa ni lazima tusimame imara, tuweke focus yetu kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania, kwa sababu hicho ndicho tulichowapa. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wenzangu, kazi hizi si nyepesi, si rahisi. Ni lazima kujikana na kutoa sacrifice kwa ajili ya watu, na kila kiongozi wa Tanzania na hasa niliyemchagua ni lazima afate hili, amtangulize Mungu wake, lakini ajisacrifice kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi ambao ni wanyonge. Tukifanya hivyo nchi tutabadilisha. Mambo ni mengi mno, ya ovyo ni mengi mno. Nafahamu nilipotembelea kwa mfano pale bandarini, niliunda katimu kasirisiri hivi, kalihusisha jeshi la wananchi, kalihusisha jeshi la polisi, kalihusisha TIS na PCCB, kila mmoja wameenda kwa wakati wao. Yanayoendelea kugundulika ni maajabu. Ukienda Ubungo pale mpaka kuna makontena ya makinikia, mpaka kuna vitu vingine vya ajabu vimesha expire, mpaka kuna cement ya ajabu. Hiyo ndiyo Tanzania. Kuna makontena zaidi ya 180 na 178 hayana mwenyewe. Yako Army, ICT, yako Ubungo, yako bandarini. Hii ndiyo Tanzania. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wenzangu, tunapokuwa na majukumu haya, kila mmoja wapo ashughulikie eneo lake to the maximum. Unapokuja kukumbushwa kwamba kuna haya mabaya kwenye eneo lako na wewe upo, uanze kufikiria kwamba hufiti. Unatakiwa wewe uyagundue kabla ya watu wengine hawajaja kuyagundua. Kwa hiyo Wizara ya Nishati mna challenge kubwa, bado mengi hayajafanyika na ni mengi kweli. Kwa hiyo mkakae mkafanye kazi. Na kwenye hizi regulations, kwa sababu waziri hayupo, sifahamu sheria zinazungumzaje. Kama kusaini, naibu waziri haruhusiwi kusaini hizo regulations, Basi Waziri Kabudi ambaye ni waziri wa sheria uzisaini. Pitieni wote mkakae, kwa sababu ziliporudishwa Wizara ya Madini walianza kuziweka diluted. Yale yaliyokuwa yanauma wakaanza kuyapunguza wataalamu hao wa Wizara ya Madini, kwa sababu wako wengine wana mashare ya kuchimba madini huko, wako wengine ni mashareholder, wako wengine wana prospectors license zao, wengine sio zao directly, lakini wanashirikiana na ndugu zao, zingine zimeandikwa kwa majina ya ndugu zao. Sasa Waziri Kabudi, kabla ya Ijumaa hizi regulations kakae na manaibu waziri waliopo. Waziri nimempa ruhusa, ana likizo. Kwa hiyo ukakae na manaibu, mkae na wakurugenzi waliopo, mpitie zote kabla ya Ijumaa ziwe zimeshasainiwa na zianze kufanya kazi. Inawezekana maneno haya hayawafurahishi sana watu wengine, hasa wanasiasa waliozoea maneno ya kubembelezana. Mimi sio mwanasiasa mzuri. Nikishatoka wakati wangu mtawapata wa kubembeleza, watawabembeleza kweli, mtapona mioyo yenu ya kubembelezwa. Mimi siwezi nikabembeleza, sikulelewa hivyo. Mimi I call a stick a stick. Kwa hiyo kabla ya Ijumaa regulation zisainiwe na Wizara ya Madini, mkajirekebishe, mkafanye kazi. Wale ambao mnawafikiri watawasaidia nendeni nao, wale ambao hawawezi wakawasaidia kumove na hichi ninachokitaka watoweni. Na katibu mkuu ukawe mkali. Nimekutoa Wizara ya Elimu, ni profesa, kautumie sasa uprofesa wako pale. Wale ambao they can't move the way you want, just remove them. Watatusaidia katika sehemu nyingine. Mambo ya kubembelezana yametufikisha hapa. Tumebembelezana mno, ifike mahali kubembelezana tuache. Wabaki wakina mama wabembeleze watoto wadogo wadogo. Sisi wakubwa tusibembelezane, tuchape kazi. Mheshimiwa Spika, samahani nimeona nizungumze haya, lakini kaa tu profesa. Kikubwa mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, sincerely. Mnatusaidia sana serikali, na wewe bahati nzuri huwa una wamaki wazuri wa kusimamia hizi kamati. Una wabunge wazuri sana wanaojituma kwa maslahi ya nchi, na moja ya kamati ni hii kamati ya madini. Nawapongeza kweli kutoka moyoni, mmefanya kazi nzuri. Kwa hiyo wabunge nawashukuru sana, na mnifikishie shukrani zangu kwa wabunge wote wa vyama vyote, kwa sababu changamoto hizi tunazozipata ni lazima tuzitatue sisi kama Watanzania kwa faida ya Watanzania wote. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nakushukuru, ila sikukuuliza kuhusu kukunyang'anya mbunge wako na mjumbe wa kamati zako, nisamehe, lakini najua wewe utapata nafasi ya kuchagua tena wengine wazuri zaidi. Mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwenye hilo, na nikupongeze na kukupa pole kama nilivyozungumza, lakini nina uhakika mtafanya kazi nzuri. Isije ikawa ugonjwa kila mtu anapopelekwa Wizara ya Madini pafanane kama kuna pepo fulani linawabadilisha akili, mnaenda. Ni kwa sababu kweli kuna hela na madhahabu haya nayo ni kama mapepo tu, inawezekana yanawaharibu akili huko, halafu hamchukui decision nzuri, kwa sababu ukute huku na dhahabu, ukigeuka huku na tanzanite inaninginia, uje huku na graphite kule Ruangwa, ugeuke hivi kuna almasi. Madini yale inawezekana labda yana, siwezi, mimi sijawahi kukaa hapo, lakini basi kama yanawaleteleza, mnakuwa na mapepo, mnabadilika, mnashindwa kufanya mnayoyafanya, mkashindane nayo kwa kumtanguliza Mungu, ili mapepo haya yakalegee vizuri na ninyi mkatimize kwa ajili ya mema ya Watanzania. Lakini mpaka sasa hivi tangu sheria hii ipitishwe, sheria namba 7 ya mwaka 2017, Wizara ya Madini haijani impress. Na mfikishie salamu hizi waziri.
Bado hajani impress, lakini I hope mtabadilika. Na nimesema nimemteua. Sasa kama taratibu hazikufuatwa, lakini nimecheki kwenye katiba, nafikiri ni aya ya 20 na 24(1) inanipa mamlaka ya kuteua kamishna wa madini na kuteua mtendaji mkuu wa madini. Sasa nimemteua huyo kuwa kamishna wa madini, ni Profesa Shukuruni Elisha nafikiri Manya, yuko geology, awe kamishna wa madini. Na kwa vile mtendaji mkuu hajapatikana, huyo huyo pia ataact na utendaji mkuu wa kamishna ya madini, 2 in 1, mpaka nitakapotoa maamuzi mengine. Jamani, mimi nawashukuru, Mungu awabariki sana.